64. Baada ya sakata la Ladack Chasambi, mashabiki wengi wa Simba walitoka na wakaongea maneno mengi sana. Ulimsikia ndugu yako Mikoi Kisugu?
Nimemsikia. Hii ndio maana sisi watu wengine unakuta tunajitenga, tuko pembeni. Umeelewa? Lakini kikubwa my friends wa Simba hatupendani, tofauti na my friends wenzetu wa Yanga. Na ndio maana my friends wa Yanga imekuwa rahisi sana kusaidiwa na viongozi wao. Umeelewa? Kusaidiwa na viongozi wao, wanapewa opportunity nyingi za kusafiri na timu mpaka nje ya nchi. Wanatembea, wanafanya nini, wanatembea na timu yao. Mambo mengi ya kuipambania timu yao basi anafanyika kitimu. Uuzaji wa tiketi wanahusishwa watu wa Yanga, lakini ile yote kutokana na umoja wao, sawa, na upendo wao wenyewe kwa wenyewe. Leo unapomwona Godi Yanga, unapomsema mwalimu Godi Yanga lazima akuje juu.
Of course.
Unapomsema Godi Yanga mwalimu lazima akuje juu. Sawa eh? Mzee wa utopolo lazima akuje juu. Umeelewa bwana eh? Movic lazima akuje juu. Kwa hiyo ndio watu wa Yanga wenzetu walivyojijenga hivi. Wana umoja. Lakini sisi my friends wa Simba kila mtu anatetea maslahi yake. Kila mtu ana njaa yake. Umeelewa bwana eh? Alafu kila mtu anataka kujiona yani kama yeye, yani kuiongelea Simba kama anaongelea sijui kitu gani. Umeelewa? Yani anataka kujiona yeye umaarufu wake basi amemzidi hata labda sijui kamzidi waziri au sijui kamzidi nani. Ndio watu wa Simba walivyo. Lakini si tofauti na sisi. Na ukitaka kuhakikisha hilo, nenda kwenye vikao vyao au katika mazingira yao ya maeneo yao wanaofanya nini? Wanaoishi. Maisha wanaoishi tofauti na maisha wanaoishi nini? Watu wa Yanga au maisha wanaoishi GB 64.
Ina maana wanaoishi maisha mashabiki wa Yanga na
Wanajifanya wanaishi maisha ya juu, yani ni watu fulani ambao ni very complicated, yani wana superiority complex. Lakini njoo mimi GB 64, mimi nachoma zangu mishikaki. Hizo anazozisema napika chipsi. Umeelewa?
Umekiri na wewe kweli unafanya hizo biashara.
Mimi nafanya. Sasa watoto wangu wasende chooni kwa sababu mimi maarufu. Kwa sababu mimi amshua. Kwa ma influencer wa Simba hakuna hata influencer mmoja anaweza akafikia umoto. Si umeelewa?
Yani
Yaani kuanzia shule, umeelewa, kuanzia uwezo wa uongeaji, historia ya Simba. Tafuta influencer wote wa Simba akupe historia ya Simba, asitafute vikaratasi. Yaani akae aiongelee Simba.
Tuanze kuchambua moja moja.
Mfano, mfate Kisugu, yes anasema Simba yeye ndo mwenye Simba yake. Sisi wengine Simba tunaivamia. Sasa mfate, mpe mic, mwambie mnipe historia ya Simba tangu ilivyoanzishwa mpaka hapa ilipo, kama atakupa.
Sentensi ya Kiingereza hapo
Hapo atie na sentensi fulani zile za Kizalamu kama ataweza.
Ndio maana nimekwambia tuanzie moja moja. Kwa hiyo ina maana mashabiki wa Simba GB wote wewe ndio umesoma zaidi.
Ni kweli. Yaani hujanielewa. Yaani uwezo, sizungumzi kusoma. Dr. Mo shule amekwenda. Dr. Mo ana degree. Sawa eh?
Unazungumzia uwezo.
Nazungumza uwezo. Sawa, uwezo wa kuongea na uwezo wa kuwaconvince watu, kuwaweka watu wawe kitu kimoja. Hakuna influencer wa Simba anaweza katia mguu hapa.
Watu wameibuka, GB ameongea mambo mengi sana, Mikoi pengine kwako.
Nakwambiaje? Hakuna kijiwe chochote East Africa hii chenye umaarufu mkubwa, chenye watu wenye uwezo wa kuongelea mpira, iwe Simba au iwe Yanga, zaidi ya Karume. Station wanaiga.
Yani vijiwe vyote.
Nakwambiaje? Station wanaiga. Kijiwe cha mpira ni kijiwe cha Karume. Ukiingia TFF wanakijua kijiwe cha Karume. Karume Coffee Center. Viongozi wa Simba, viongozi wa Yanga wanaijua Karume. Na ndio maana hamasa nyingi zinakuja kuanzia Karume. Karume ina watu. Sasa wewe station kwanza station kuna kijiwe. Station wanakaa barabarani. Sawa, asubuhi mvua ikinyesha kila mtu anapumuluka kwa kuna kijiwe. Sisi tuna babanda, mvua inyeshe inyeshe jua, sisi kuanzia asubuhi mpaka saa 4 usiku sisi tumekaa sehemu yetu tulivu, tunafanya nini? Tunafanya discussion zetu. Si umeelewa?
GB nyewe ni wamoja.
Na ndo kijiwe ambacho kinaongoza kuwasaidia mpaka baadhi ya watu matatizo yao pamoja na wachezaji ni Karume. Sawa, kuna mchezaji wa polisi yule alivunjika mguu, unamkumbuka?
Of course namjua vizuri, taarifa zake zilienea
Sawa. Yule taarifa zake kaja kusaidiwa Karume. Karume ndo imetoa watu wa influence. Sawa, mpaka GSM Mo watu wameingia front kwenda kumsaidia yule mtoto. Karume, mchango umeanzia Karume. Sasa Kisugu kijiwe gani?
station.
Station kuna kijiwe. Station jua likishatoka tu kila mtu pumuli pumuli anaondoka. Kuna kijiwe pale.
Ameongea mambo mengi sana na mengi amezungumzwa kwamba au
Alafu mwana harakati wa kweli ni lazima uende jela au hufe au ufanikiwe kwenye jambo lako. Umeelewa? Mimi nimeingia jela, nimeingia pale Central. Sawa, kwa sababu ya Simba.
Sio, umeelewa?
Inamaanisha nini GB? Umeenda jela kwa sababu ya
Sasa yeye kipindi kile mimi naipambania Simba. Yeye sasa mimi sipambanii Simba. Mimi nimeipambania Simba, ndo Simba imefika hapa ilipo sasa hivi. Simba leo ina Jinchazi au ina Ateba. Mo anarudi tena madarakani kuja kuishika Simba yake. Ni kina GB 64 wamefanya kazi, wamelalamika. Simba leo inatuletea watu wa mpira kina Mpanzu, ni kina GB 64. Simba misimu mitatu imepotea. Mpaka Kisugu alijiita chawa. Mimi namtaja jina, yeye kaogopa kunitaja jina, ananiita mimi muuza chips na mimi simuogope. Namtaja Kisugu.
Kwamba
Yeye alijiita chawa.
chawa wapi?
Chawa viongozi.
Alisema mwenyewe.
Hey, alisema mwenyewe. Lakini je, unaipeleka wapi timu? Shabiki bora ni yule ambaye anakosoa na anashangilia timu yake inapofanya vizuri. Anasifia na vile vile anakosoa. Huyu ndo shabiki bora. Huwezi ukawa shabiki bora wewe unazungumza positive only.
Lazima kuna madhaifu.
Umeelewa? Yaani siku zote adhabu ziko mbili. There are two types of what? Ya adhabu. Kuna positive reinforcement na negative reinforcement. Mimi ni mwalimu. Yaani atambue kwamba anaongea na kichwa ambacho kikubwa mno. Ahmed Ally kunitamiji GB 64 soka maana akili, anajua yule mtoto ana kichwa cha hatari.
Kichwa kimehifadhi kumbukumbu.
Sijui umeelewa? Sijui umeelewa? There are two types of reinforcement. Kama hajui, kama shule ya kwenda atafute dictionary.
The first one.
First one, negative reinforcement. Second one, positive reinforcement. Umeelewa? Kwa mfano mwanafunzi umempa hesabu afanye. Amepata, ukimtilia tiki ile inaitwa positive reinforcement. Ukimtilia kosa chanjo ile ni negative reinforcement. It means he wanted to learn on how to solve this question so as to get the answer. Anaweza kuongea hivyo. Umeelewa?
Nani huyo? Hawezi kuongea.
Kwa nini sasa kama mwanafunzi amekosa amepata asitiliwe tiki?
Anakuwa hajui makosa yake.
Umeelewa? Sasa mchukue Chasambi mtie kwenye hilo swali la hesabu. Kafanya mazuri tunamsifia.
Course.
Akusifiwa Angola. Hatukumsifia Chasambi Angola.
Mechi ya Kagera Sugar.
Mpaka akapewa tiketi ya business class na Azim Dewji. Kaa hapa mwanangu kwa shughuli uliyofanya. Lakini akikosea kwa nini tusiongee? Wewe unasema Simba kwa hiyo mwana Simba, wewe kazi yako kuongea positive tu. Timu ikipotea, mchezaji akipotea, wewe ukae kimya. Sisi tunamjenga Chasambi. Sasa wewe ambaye hutaki kumsema Chasambi, maana yake wewe ndo mbaya, unampoteza Chasambi. Na Chasambi namwambia huyu njaa. Anajua akishakufanyia hivi, akishaongea hivi, atakupigia simu atakufanya nini, umpe senti 2 3. Sisi wengine hatuna njaa hiyo, sisi tunahitaji maisha yako bora. Ndio maana tunakusema ili ujirekebishe.
Na sisi hatujikombi.
Hatujikombi.
Kama yeye anajikomba.
Umeelewa? Shemalo nikakosea tulizungumza. Abdulrazak Hamza kakosea tulizungumza. Kevin Kijili kakosea tulizungumza. Mzinze alivyofunga kule. Kwanza Mzinze hakufunga goli. Mzinze alijifunga, kuna kujifunga na kufunga. Chasambi amefunga. Chasambi hakujifunga. Kujifunga mpira umekugonga umeingia.
From nowhere.
From nowhere. Sasa Kisugu mpira kacheza wapi?
Hajacheza mpira.
Uona naambia mimi sijui Simba, sasa namwanzia historia yangu mimi kuhusu Simba. Ajua kwa nini mimi nimependa Simba. Simba mimi sikuipenda kwa sababu ya njaa.
Kuna watu wanapenda Simba kwa sababu ya njaa.
Umeelewa? Simba mimi mwaka 93 sisi tunaenda kucheza na Club Sports ya Vyakao. Niko na mjomba wangu, mjomba wangu ndo mwenyekiti, Amiri Bamchawi. Mimi sikuipenda Simba uchochoroni. Nimependa Simba ndani ya nyumba ya mjomba wangu. Amiri Bamchawi ndo mwenyekiti. Amtafute kakangu Hali, mtoto wa nani wa kiume wa Amiri Bamchawi. Hapo amuulize bwana Ubuko nani au Abdul Shaibu Hega GB 64 ni nani kwako? Mimi mjomba wangu ameshakuwa mwenyekiti wa Simba. Wachezaji wa Simba wanaingia wanatoka nyumbani kwetu Ilala Bungoni mtaa wa Moshi namba 1. Wachezaji wanakuja wanalala. Wanasomewa dua kwa Sharamudi chuoni na sisi tunaitikia. Anajua Simba. Not only that but also Juma Salum mwenyekiti wa Simba baada ya Bamchai kutoka anamwachia Juma Salum, akamuuliza watoto wa Juma Salum, mimi nimecheza kwenye nyumba ya Juma Salum. Nimecheza timu ya FC Bom, tulikuwa tunavaa jezi za Simba na Simba imetoa wachezaji wawili. Yaani imetoa wachezaji wawili kupeleka wapi? Bom FC kuwapeleka Simba. Bom FC imemtoa Dua bin Saidi. Dua anatoka Bom, anacheza Dasta, anatoka Bom, anakwenda Small Simba. Small Simba akishacheza ligi ikisimama daraja la tatu, Kanda anakuja kuizungua, anakuja kuisaidia Bomu FC. Anatoka Bomu anakwenda wapi? Anakwenda Simba. Dua ni kakangu. Umeelewa? Bomu hiyo hiyo wakati mimi nimemtoa Samola Dua. Mdogo wake Dua Samola amekwenda kuchezea Simba, anatoka Bomu FC. Ambao ndio timu tulikuwa tunachezea sisi. Yeye mpira kacheza wapi? Mwenyekiti mwingine ni nani? Yusuf Adhari. Yusuf Adhari mtoto wake. Sisi tumefanya kazi za Simba kwenye meza na Mzee Azari, tunakula huku tunafanya kazi za Simba. Niko form 5 form 6. Tuko kempo pale Mtalindi pale, sasa hivi pameandikwa nini? Azari Plaza. Ndio alikuwa anakaa pale mzee, mke wake mdogo alikuwa pale. Yuko mwenyekiti wa Simba kipindi hicho, mpaka mawe mashabiki wa Simba wanakuja kupiga mawe pale. Sisi tuko ndani tunafanya kazi za Simba. Ya rafiki Simba mimi nimeokota uchochoroni. Anajua Simba eh.
Anasema mashabiki wengine hamwendi kusupport, hamwendi mikoani.
Kwanza haijui historia ya Simba. Nenda kamuulize Kisugu kwamba unajua historia ya Simba, nipe historia ya Simba ilipoanza mpaka hapa ilipofika. Kama atakupa historia ya Simba. Simba imepitia kwenye majina manne. Simba imepita, jina la kwanza la Simba linaitwa Queen. Inatoka hapo inaitwa nini? Inaitwa Stanley FC. Inatoka hapo inaitwa Eagle of Night, inatoka inaitwa Sunderland, ndio inakuja inabadilishwa inaitwa Simba. Anajua historia kwa nini wazee wetu wameamua Simba waipe jina la Simba. Ajifanyia yeye anaijua sana Simba. Kila mtu ana maisha yake. Kusafiri na timu sio kwamba wewe unapenda timu, wewe una njaa. Unakwenda mikoani unaenda kuombaomba. Si wengine hatupendi kuomba. Mimi sina nauli. Siwezi nikamwomba mtu eti jamani naombeni mnichangie mnisaidie au nimpigie mtu simu bwana eti Simba inaenda Tabora naomba unipe. Hakuna kitu kama hicho. Mimi siombi. Mimi natafuta kwa jasho langu. Uislamu umekataza. Uislamu hautaki mtu aombeombe. Muislamu unaomba vipi? Muislamu sio mnyonge bwana. Tafuta kwa jasho. Mwenyezi Mungu ameshakwambia mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atakula kwa jasho. Sasa how come where you want to nini? To feed without what? Without sweat. Umeelewa? Fulani bwana. Bwana naenda Kagera sasa. Fulani bwana. Bwana naenda Kagera. Mimi habari hiyo sina. Na nikitaka hiyo dakika 0. Ofisi si. Kulikuwa na ofisi.
Inapendeza.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi wengine tunapenda Simba na hatutaki kuombaomba, hatujipendekezi. Sasa yeye kama aliona hata kujipendekeza kwa Chasambi, Chasambi namwambia anayekusema ndio anayekujenga, lakini ukiona mtu umeharibu hapo anakusifia huyo mbaya kwako.
Kwenye ukweli lazima tuseme ukweli.
Unajua Chasambi ana miaka 21.
Bado kijana.
Chasambi ana miaka 21, bado mdogo sana. Wewe hutaki kumjenga Chasambi kupitia makosa yake, kwa sababu people learn through wrong. Mtu hujifunza kutokana na makosa aliyoyafanya. Sasa wewe hutaki kuyasema makosa yake aliyofanya, kumrekebisha, unamrekebishaje? Yaani wewe mfano mimi mwanangu, baada ya mtihani apate B, kaenda kapata F. Hapo eti akija namkangia chips mayai na kidali kula mwanangu, namweka TV angalie. Sasa huo ubaba huo. Mzazi bora ni yule anayemkaribia mwanawe. Hakuna kizazi cha Afrika kinakwenda through what? Without what? Without whipping. Umeelewa? Kizazi cha Kiafrika akiendi bila ya fimbo. Na ndio hicho alichotupatia si wazungu, ili wakiharibu kizazi chetu wakatuwekea kitu kinachoitwa human right adherence. Haki za kibinadamu. You are not allowed to whip any a student. Mtoto haruhusiwi kuchapwa. Hii yote kukipoteza kizazi cha Afrika. So as Waafrika wasiende shule ili kuja kuiharibu jamii, tusije tukatumia rasilimali zetu, kwa sababu wazungu at all the time they need three things. They need raw material, they need marketing, they need area for investment. If you go to school, how can them get these three things? Sasa ili tukipoteza hichi kizazi, kiache kizazi kiwe kilevi, kiache kizazi kivute bange, kiache kizazi kisisome. Ili tuje tuchukue raw material, tuchukue market, tuchukue na area for investment. Tulete watu wetu waje kufanya kazi, hawa hawakwenda shule.
Watu waje kuwekeza GB.
Umeelewa? Kwa hiyo swala la kusafiri likija automatically, if I have money, I'm going with Simba. If I don't have a money, how can I go without a money? I can't borrow. I can't need any grants from anybody because I know if I need a grant from somebody, I'm going to destroy my team.
Yaani kama nitahitaji vile vichipchip, naenda kuiharibu timu yangu. Kwani mimi nashindwa bwana? Mzee Mangungu wewe bwana, nataka na mimi niende Tabora. Mzee Try Again nataka niende Tabora. Crescent Magoli nataka niende Tabora. Kwani nashindwa? Wao kama wao wanajua thamani yangu wataniambia bwana GB twende. Lakini sio mimi nitoke ati nianze kupigia simu mtu. No. Sijazaliwa hivyo. Mimi nimezaliwa kupambana. I was born to suffer. Umeelewa? Not to be given. No, never. Tafuta Kisugu kama anaweza kaongea ninachoongea hapa. Mimi habari ya kuingia TFF mle, tunaujenga mpira wa Tanzania na TFF wanajua kwamba Karume anaujenga mpira wa Tanzania. Siwezi nikaenda nikajipendekeza timu ya taifa, sijui nafanya nini mimi niende, sijui niombe, sijui t-shirt, sijui no. Watanifuata wenyewe, muda utafika, time will tell. Muda utaongea. Umeelewa? Lakini leo wote tunaifurahia Simba. Nani waliopambana kwa machungu? Wakati mimi naipigania Simba, yeye alikuwa anajiita chawa wa viongozi. Tena akatoka hadharani, mimi chawa. Sasa wewe ukishakuwa chawa kitu kinaenda. Chawa kazi yake kujificha. Taya chawa wanakuluma sehemu ya kujificha.
Kwa hiyo alikiri kabisa kwamba
Yeye ni chawa. Sasa si wengine hatupo hivyo, lakini mwisho wa siku ameona Mangungu nimegombana naye. Try again nimegombana naye. Nimekutana naye mzee wangu Bunju, kaniita, tumeongea, tumehojiwa wote. Safi bin Swaria. Anajua huyu aliongea nini na ana maana gani. Nilichokuwa nahitaji mimi vyote vimetekelezwa. Timu bora tumepata, benchi la ufundi bora tumepata. Na hakuna nilichoongea kilichodondoka chini. Niliwaambia watu wa Simba, Simba tumepoteza tochi ambaye ni Robertinho. Kisugu alinielewa nilivyosema tochi. Yeye alikuwa anajua labda tochi, Robertinho alikuja na tochi. Niliwaambia watu wa Yanga, Yanga mnapoteza tochi Gamondi. Maana yake mko mapangoni, kuna kiza, mtatokaje? Watu kuzungumza mpira hawajui. Na kuangalia mpira hawajui, ile ni kevu.
Kwa nini msipendane GB? Wote ni wana Simba, muwe na umoja, maisha yaendelee.
Hiyo ni nature yao. Huwezi ukamtoa mtu kwenye nature. You can't change somebody from nature. Never.
Ni maisha yao wameyazoea.
Yaani hiyo ni tradition ya my friends wa Simba. Hawapendani. Na kisa tu wakishakuona wewe una nguvu nguvu fulani, tayari wanakuchukia. Kaka, mimi nilichinjwa baharini safari ya Zanzibar.
Ilikuwaje?
Safari ya Zanzibar si kwenda Kizimkazi, si wapi, nilipigwa simu na mwalimu. Eh bwana Jibii, jina lako halisi nani? La Nida, nikamtajia. Akanambia poa bwana, jiandae Jumamosi safari tunaenda Zanzibar. Baadaye nawapigia wenzangu wa my friends wenzangu, jamani huku kuna 1 2 3 vipi? Maana sija nikabebwa na watu wa Yanga mkasema wewe bwana huyu jamaa ana SIT team. Huko vipi? Nikaambiwa wewe bwana yeye jina lako lipo. Baadaye napigwa tena simu, bwana da bwana majina yamekuwa mengi bwana wewe umekatwa. Umeelewa?
Wenzako wa Simba wanakujibu hivi.
Ehe. Kaka mimi nimekamatwa, hakuna alokuja pale.
Kuna my friends wa Simba wanakufuata.
Hakuna influencer wa Simba alokuja pale. Amekuja mwalimu.
Mwalimu Yanga ambaye pili.
Mwalimu Yanga upande wa pili ndo alokuja pale. Na watu wenzangu wa Karume ndo walokuja kunishughulikia mpaka nikatoka. Wengine wanaletwa mic wanaongea. Huyu huyu alikuwa anaongea, anaulizwa bwana swala GB 64 no comment. Na yeye ajifanya anajua Kiingereza. Kiingereza ongea Kiingereza straight, no comment what? Comment ya nini? Wewe unaambiwa bwana mwenzio hivi na hivi na hivi, no comment. No comment for what? If you want to speak, just speak.
Kwamba alikuwa anafurahia wewe kwenda.
Hey, direct. Hey, wamefurahia bwana GB kakamatwa. Anaisema anasema viongozi. Sasa faida yake si ndio hii sasa hivi. Timu imesukwa, timu iko vizuri. Umemsikia GB anaongea na kiongozi wake? Umemsikia GB anaongea nini? Linapotokea tatizo lazima tuongee. Kwa hiyo mimi Simba sikuipenda kwa kubahatisha, yani hilo Kisugu ajue. Mimi nimeishi kwa mwenyekiti Bamchawi, ni mjomba wangu kabisa. Umeelewa? Na watoto wake wa kwanza anaitwa Salma, kuna Fatma, kuna Hari wa kiume, afu kuna Mbaraka. Huyu Mbaraka ndo rafiki yangu toka nitoke huyu mpaka tuwacheza wote African Star, tuwacheza wote Bomu, huyu Mbaraka. Juma Salum watoto wake, umeelewa? Mtoto wake mwenyekiti tupo naye hapa. Umeelewa? Salum Aba yupo hapa, ni mtoto wa Juma Salum. Tumekaa nao Bungoni. Umeelewa? Na alikuwa mlezi wa timu yetu ya Bomu FC.
Mwenyekiti wa Simba. Kule tumetoa wenyeviti wa Simba wawili. Kisugu kipindi hicho labda yuko kwao kwa Msanga, si wapi polini huko anaishi.
Hata ijue Simba.
Hata Simba haijui. Mimi ukiniuliza historia ya Simba, hata ile mwaka 74 timu alizocheza nazo nazijua. Mwambie Kisugu akutajie timu zilizocheza nazo kama hajatafuta simu ya Google. Umeelewa? Kwa sababu naipenda Simba na ndio maana nina uchungu nayo. Mimi huwezi ukanipa kitu chochote nije nisaliti Simba. Na kuipenda Simba sio kutembea nayo, inawezekana unatembea nayo kwa maslahi yako. Sio, umeelewa? Sasa kama sina hela natembeaje sasa? Si ndio matokeo yake nitaanza kuombaomba huko, nitakutana na watu wa Yanga niwaombe, nianze kuisaliti Simba. Sasa mimi siko huko rafiki yangu. Mimi naishi kutokana na misingi ya mambo manne kama wazazi wangu walivyonihusia. Na namuhusia mwana Simba yote au mtu wa binadamu yoyote aishi kwenye misingi ya mambo manne. Ishi unavyoweza, sio unavyotaka. Ukiishi unavyotaka utapata matatizo, kwa sababu nafsi ndio inayotaka, alafu kutenda haiwezi. Nafsi leo itahitaji kula kuku, uwezo wa kula kuku nao,
Una
lakini uwezo wako wa kula dagaa, kula dagaa, achana na nafsi. Uwezo wangu wa kwenda KMC kuiangalia Simba au Chamazi au Taifa,
si mkoani.
I do so.
Naenda kuomba watu hela.
Nafsi yangu inahitaji kwenda Tabora, nafsi yangu inahitaji kwenda Kigoma.
Uwezo una.
Uwezo huo nao. Na mimi kuomba siwezi, sijazaliwa hivyo. Umeelewa? Alafu usimuuzi mtu akupendaye. Ndio maana siku zote nilimwambia Chasambi. Sawa? Simba imekupenda ndio maana imekuleta. Kuna wachezaji wangapi? Inawezekana wana uwezo mkubwa kuliko wewe, lakini wewe umependwa na Simba ndio maana umeletwa Simba. Ipende Simba, ishikilie. Sasa kumrekebisha mtoto yeye anakuja juu. Sasa yeye ndo mchonganishi. Yaani huyu sasa ndo mchonganishi na ndo mpuuzi tena mpumbavu mmoja. Umeelewa? Huyu sasa ndo anachonganisha. Leo nasema eti Manara Simba sio kadi yake ngapi sio nani? Manara kafanya vile maksudi. Manara hakuna mtu mwema. Manara sio mwema kwa Simba, usidanganye sisi. Si watu wa Simba tunaelewa. Kama Manara alikuwa Simba huko kipindi hicho, sio sasa. Sasa hivi mpira ni biashara. Yaani namueleza Kisugu ajue. Mpira sasa hivi ni biashara. Hakuna utani wa jadi, sasa hivi kuna uadui. Wachezaji wangapi wa Simba wameondoka kwa staili hii ambayo Yanga wameanza kuichokonoa kwa Chasambi? Chama kaondoka, tulikuwa tumpendi sisi. Lakini hizi chokonozi chokonozi ndio Chama zilizomuondoa. Wamemchokonoa chokonoa mpaka matokeo yake Chama amefanya nini?
Umeondoka.
Mkude, Okra Magic,
Isla Mwenda.
Israeli Mwenda kaondokaje? Chokonozi hizi hizi zimeanza propaganda. Oh, Kapombe anamloga Israeli Mwenda, Kapombe anamloga sijui Hujuma sijui nini. Si huyo kaondoka. Sasa yeye anataka kutuambia nini Kisugu huyu? Ana akili kweli huyu? Au pala wa bure? Kweli akili ni nywele. Yule jamaa ana kipara, ule nywele hana. Si unaona sisi akili tunazo. Sasa asipende kuniingia. Nitamtia aibu. Sasa yeye klipu zake zenyewe zote hata 5000 haifiki. Hizo klipu nilizoziangalia si PowerPoint si nani si nani oti nini.
Hizi za YouTube.
Mmoja ina 32, moja ina 1300. Mimi naweza nikaenda viral, kila mtu akamchukia Kisugu. Kwa asipende hivyo. Na my friends anawaambia my friends wa Simba tupendane, tuache hizi bla bla. Hakuna tunachogombania ndani ya Simba. Na ndio maana leo hata matawi ya Simba, yani Simba si ipo vipi? Matawi ya Simba ugomvi mtupu. Leo mara unasikia matawi yako 6, mara mangapi? Si unaona mimi tawi langu. Nimefanya nini? Influence, tumeungana sasa hivi tawi ni hili. Watu wa Karume wote tumekuwa kitu kimoja kwa ajili ya Simba yetu. Lakini leo mpira wa maendeleo si kwa matawi manne, si mpira pesa si kwa matawi mangapi? Yote hii kwa sababu ya maslahi. Ina maana watu wa Simba wengi tuko kimaslahi zaidi. Hatuko kwa ajili ya kuipambania Simba Sports Club. Sasa hata ma-influencer nao tuko hivyo hivyo. Baada ya tupambane kwa ajili ya Simba yetu tunaweza kupambana wenyewe. Yaani baada ya tupambane na watu wa Yanga, ma-influencer wa Yanga unataka kupambana. Na wengi wa marafiki zao ni watu wa Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo tuache kupambana wenyewe kwa wenyewe, tupambane na maadui zetu. Mpira sasa hivi Kisugu anatakiwa ajue, umekuwa uadui, hakuna tena utani wa jadi. Sasa wewe kama anaona Manara akafanya vile utani wa jadi, ile kwanza ni biashara, alikuwa anataka auze jezi za Chasambi. Leo jina la Chasambi linawekwa kwenye jezi ya Yanga. Alafu wewe unasema eti Manara anafanya makusudi kwa sababu yeye ni mtu wa nini? Ni mtu wa Ni mtu wa nini? Mtu wa Simba. Mtu wa Simba angeweza kuisaliti Simba misimu mitatu inapotea. Anaenda kutoa siri za Simba. Useme Manara mtu wa Simba. Mimi simtambui Manara ndani ya Simba. Kwa hiyo aache. Tupendane. Na sina bifu na yeye, nikikutana naye mimi nasalimiana naye. Yeye kama ana chuki zake alikuwa anatafuta sababu ya kunichokonoa mimi. Ndio maana mimi niko mbali nao sana. Hebu ajaribu kuniacha.
Jibi
Sijipendekezi kwao na sina time na mtu. Kwenye group of influencer waliniita wenyewe nikaenda. Lakini nilivyoona siwaelewi wao wenyewe kwenye malumbano mengi nikapotea. Kwa sababu siko kwa ajili ya maslahi yangu mimi. Mimi niko kwa maslahi ya Simba. Sasa nikikuona wewe unahitaji maslahi yako wewe, mimi huwa nakaa pembeni rafiki yangu unioni. Mimi nadili na chips zangu. Kwa hiyo kazi aliyosema kweli mimi nakanga chips, nauza mishikaki.
Ni kweli.
Tena akakosea, angeanza na maandazi, kashata sina kahawa. Mimi ninachoangalia mkono uende kinywani. Sichagui kazi ya kufanya. Mwanaume halisi achagui kazi ya kufanya. Sasa wewe kama unachagua kazi ya kufanya, kazi yako kushinda station tu. Unajifanya wewe si clear. Maana sasa hivi vijana wengi wanaoshinda station wanakuambia mimi ni clear. Ukimuuliza kazi gani, mimi clearing and forwarding. Ofisi yako iko wapi? Wewe kishoka kipanga, nani anataka passport, si nani anataka hichi, si nani anataka hichi. Unajifanyia clearing and forwarding, unatoa nini wewe?
Aje.
Umeelewa? Agent wa nini? Kwani mimi nashindwa na hii lugha ninazoongea? Mimi nina uwezo kwenda kwa station nikawatapeli mzuri tu pa. Lakini I can't do so because I know. Sir, God says I'm going to feed you with my what? With my blood, with my sweat. Umeelewa? Mke wangu atazaa kwa uchungu, mimi nitatafuta kwa jasho na nitawalisha. Kwa ndo maana nimeuza maandazi. Yeye kama hajui mimi natengeneza maandazi, natengeneza keki, natengeneza vitu. Na tangu niko shuleni huko nafundisha. Nimeanza kufundisha. Wakati nafundisha huko shuleni mimi nilikuwa na hoteli natengeneza maandazi. Awaulize wanafunzi wangu Mgwashi huko. Kwa hiyo kazi hii mimi sianzia hapa, tangu nafundisha mimi nina hoteli natengeneza. Yaani nikitoka shule tunatengeneza maandazi yangu na wauzia watu chipsi, huku naendelea kufundisha na kula mshahara wa serikali. Kwanza atambue mimi ni mtumishi, mpaka sasa hivi nina check number. Nasubiria tu nikaongeze elimu nirudi wapi? Nirudi ofisini. Kwa mimi ni mtumishi, asiongee na mimi. Yaani mimi ni mtumishi, aende mpaka hazina, aende mpaka wapi? Mpaka utumishi kule, akaulize jina la GB 64. Kwa asifikiri anaongea na mtu wa kawaida. Mimi ni mwalimu, nimefundisha miaka 12 na watu wana madigrii wamepita kwenye kichwa hichi. Kwa mwaka wa kwanza shule ya kata inashika nafasi ya pili nani? Mkoa wa Tanga, Mgwashi Sekondari. Kwa hiyo asinichukulie poa. Hapa hesabu zimelala, physics zimelala. Umeelewa? Na ndio maana naongea vitu ambavyo vina mantiki. Mimi siongei bla bla. Kwa hiyo namuhusia mdogo wangu Chasambi, usimsikilize Kisugu. Siku ya kwanza tuliongea kwa jazba. Kila mwana Simba alikuwa na jazba na yeye. Lakini siku ya pili tumekuja tumehojiwa, tumeongea, hatafuta interview zingine. So yeye anakazania ile moja tu. Kwani nimesema lipi baya? Tulichoongea kwamba kweli mdogo wetu ameteleza, ametufunga, ametusababisha tutoke kule kileleni. Umeelewa bwana? Ametufungisha. Sasa hilo ndio kosa, kwani hakufunga kweli? Lakini siku ya pili, kwa sababu binadamu kibaiolojia umeambiwa usitoe maamuzi wakati una hasira sana au una furaha sana. Huyu jamaa sijui hajasoma shule nani shule sijui vipi. Mtu anapokuwa ana hasira huwa atoe maamuzi ya busara. Sasa wewe mechi imeisha unaletewa mic hizi. Alafu timu ishashushwa kileleni, Yanga kakaa pale. Wewe unafikiri utaongea nini?